Hiyo hata dini yetu imekaa kimahesabu, nguzo ziko tano. Kwa hiyo ukiongeza ya sita utakuwa hujatimiza nguzo. Swala ikiwa ni subuhi ni rakaa mbili, ukizidisha itakuwa ni kinyume chake. Kwa hiyo sisi tasbihi kama ilivyo kwa Kiarabu ni masbah, tuzitumia sisi kwa ajili ya kumtaja Mwenyezi Mungu kwa idadi, kwamba hata katika kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatueleza atakayemtakia rehma mara moja, mimi namtakia rehma mara 10. Atakayemtakia rehma mara 10, mimi namtakia rehma mara 100. Na atakayemtakia rehma mara 100, mimi namtakia rehma mara 1000. Na atakayekuwa ni mwenye kunitakia rehma mara 1000 takuwa naye peponi. Sasa ikiwa kumswalia Mtume kwa idadi, kwa nini sisi tusiwe na chombo cha kumtaja Mwenyezi Mungu? Kwa hiyo masbah haswa kazi yake ni kwa ajili ya kumtaja Mwenyezi Mungu. Lakini labda swali la pili uniulize, kwa nini tupenda kuweka shingoni?
Labda inshallah kanisaidia, nilikuwa naenda lakini kanisaidia. Kwa hiyo labda kuulize, kwa nini sasa huwa mnapenda kuziweka shingoni? Kwa sababu ya urembo au ili watu waone kwamba hawa ni madaruishi au kwa sababu gani?
Kwanza tasbihi huwa iko na sehemu mbili. Tasbihi huanza mkononi, tukimaliza tuiweka shingoni.
Sawa. Shingoni.
Mmenielewa? Lakini kwa nini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamfufua kila mja na kitabu chake shingoni.
Sababu, yani sababu zake. Sawa.
Sasa sisi kitabu chetu shingoni itakuwa ni majina 99 ya Mwenyezi Mungu. Sina zaidi ya maneno matamu zaidi ya hayo.
Zaidi ya nashukuru. Sasa lakini tunagundua kwamba au katika sehemu nyingi ambapo tumetembea na tuna madaruishi, madaruishi huwa ni watu ambao wanapenda sana kusoma dua. Hakuna kitu kingine zaidi ya hicho. Nadhani kabisa dua wanapenda madaruishi.
Na
Na pia huwa wakisoma dua, dua zao zinakuwa ni ndefu sana. Sasa kama nikuulize kwa wewe mpaka dua yako nafsi yako ilizika hapa kweli nimesoma dua ni masaa mangapi?
sisi tumepokea ijaza. Na ijaza, mimi binafsi kwa mfano nimepata ijaza kutoka kwa Sharifu Abdalla Omar Dakhalan, Swahibul Istighfar. Alitueleza kwamba watu wengi wanateseka kutafuta ismullahi al-azam, jina la Mwenyezi Mungu tukufu lile la siri. Asema msiteseke, ismullahi al-azam ni nafsi yako. Ukimwomba Mwenyezi Mungu nafsi ikaridhika, kadakhala ismullahi al-azam. Kwa hiyo ukiona dua imerefuka sana, ni kwamba ninatafuta ile nafsi imeridhika kwamba kukumuomba hivi majibu yamekuwa ni kun fayakun. Kuna siku unaweza ukasikia tu nimesema ya Rab ij'al ayakun kun fayakun, alafu sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wasallam walhamdulillah rabbil, kwa sababu tayari kuna ishara za kabuli dua. Mfano, huyu mtu anayeombewa dua keshatoa sadaka, nafsi yake imesafika, amesamehe watu, unaona, moyo wake umeridhia, unaona. Sasa hata ukamwombea, unamwombea yepi? Na wakati tayari yeye mwenyewe anaonesha wazi kwamba dua yake imekuwa mustajaba, kwa sababu dua imwathiri mwenye kuomba, alafu itaathiri na wale majirani zake.
Sawa sawa. Tunashukuru sana kama ulivyomsikia Sheikh. Sasa huu daruishi ni cheo tu ambacho mmepewa au kuna elimu yake ya kusomea mpaka huo daruishi?
Darweshi ni jina kwanza.
Ni jina.
Katika majina ya Said Abdul Qadir mojawapo ni Darwesh.
Sawa sawa. Kwa hili ni jina.
Ya Darwesh, ya Said Muhyiddin, ya Darwesh Muhyiddin. Na sisi sote tuko chini ya bendera ya Said Abdul Qadir Jailani. Kwa hiyo sisi wote unaotuona tuko katika silsila ya Said Abdul Qadir Jailani. Sasa katika vyeo, miongoni mwa vyeo vya twarika ni udarweshi
Kwa hiyo mpaka uwe daruishi mpaka upitie kwenye silsila hiyo ya Sheikh Abdul Qadir.
Jailani.
Kwa hiyo kama hujasoma kwenye silsila hiyo huwezi kuwa daruishi.
Udaruweshi ni tunu unapewa na Mwenyezi Mungu, lakini pia udaruweshi ni moja katika ngazi ambayo unapewa na wenyewe masaadati, kwamba bwana wewe, ishara zetu zinaonesha wewe ni daruweshi.
Sawa. Sawa.
Sasa udaruweshi wangu mimi ni wa batunia wa dhahiria. Wataka kunikashifu hadi wataka nikashifu sirari zangu.
Basi inshallah tunashukuru sana.
Udaruweshi wetu, kukashifu maana yake ni kufichua.
Sawa sawa.
Udaruweshi wangu mimi Ni batinia wa dhahiria.
Sawa sawa.
Batinia nimepewa na wakubwa wenyewe, lakini dhahiria pia wako wakubwa walionipa udarweshi.
Sawa sawa. Wako wakubwa. Sawa sawa. Baba, nashukuru sana.
Sio wa kujipa, sio wa kutamani, huu ni wa kupewa
Kupewa na watu wakubwa.
na wakubwa, lakini si mahala pake kukuambia kwamba ni nani, lakini wewe ridhika tu kujua kwamba ni wakubwa.
Basi. Basi inshallah, lakini nadhani mpaka hivi sasa labda video hii labda kuna ndugu zako tuseme madaruishi wenzako ambao wataangalia video hii pengine. Sasa unawaambiaje sasa madaruishi wenzako kwamba jamani kuna
Kwa kweli hakuna zaidi ya kusimamia twarika, na sisi kama ahla twarika, ahla tasawuf, ahla mioyo, sisi elimu yetu ni ya kiroho.
Sawa sawa.
Madarweshi wote walioko basi waweze kuiakisi nuru ya Said Abdul Qadir Jailani, waweze kumhami Said Abdul Qadir Jailani katika zama zetu hizi, ili aweze kuendelea kunawiri Said Abdul Qadir ulimwengu mzima, ajulikane Said Abdul Qadir ni nani.
Sawa. Basi inshallah nahisi mpaka hapo mtazamaji wa Kaifa TV Online umemsikia daruishi wetu huyu ni mkubwa sana hapa Manyoni na anafahamika, sidhani kama kuna sehemu ambayo hafahamiki hapa Manyoni.
Masha.
Sidhani kama ufahamiki hapa Manyoni hapa. Lakini na hivi sasa dunia nzima itakufahamu sasa.
Mimi sio itanifahamu, inanijua, ila wewe ndio unijui.
Inakujua. Ya kweli nitakujua sasa. Allahumma salli. Basi nashukuru sana inshallah.
Shukran. Allahumma ij'alna min alladhina yastami'una alqawl fayattabi'una ahsana.
Inshallah. Amin. Amin.
Allahumma ij'alna min alladhina yastami'una alqawl fayattabi'una ahsana.
Amin.
Wa sallallahu ala sayyidina.
Amin. Ama sayyidina Muhammad.